Kuna watu wanasema kwamba bwana, hao jua hawa watu wa Mungu hawa vijana mambo ya football wao hakuna kabisa. Vipi? Wao ushawahi kugusa kwenye mambo ya football?
Kiukweli mimi kwa sasa hivi ni kweli hakuna. Hakuna kabisa, kwa sababu kuna kipindi nilipokuwa shuleni nilikuwa ninacheza mpira, alafu nilikuwa nina bahati mbaya nikaumia mguu ambao niliugulia kwa muda mrefu, kwa sababu nyumbani hawakuwa na uwezo wa kuweza kunitibia kwa kipindi hicho. Kwa hiyo nilipata jeraha ambalo niliugua kwa muda mrefu na ilikuwa ni maumivu ya tofauti kwenye maisha yangu. Kwa hiyo toka siku hiyo nikasema nikipona tena sitokuja kucheza mpaka pale ambapo nimeona ninaweza sasa hata nikipata jeraha nikajitibia nikafanya nini, ile ilinijengea uoga fulani.
Kwa sasa hivi tunarudi uwanjani au ndo basi tena?
Hapana, sipendi mpira. Yaani
We Obby, we Simba Yanga?
sipendi. Mimi Yanga, lakini sidhani hata kama beki namba 2 wa Yanga namjua. Napenda tu. Zamani ndo nilikuwa niko addicted sana na mpira mpaka ikafika kipindi shuleni, unajua Yanga ikifungwa, Chelsea ikifungwa, yani nashindwa hata kusoma prepo zile na nini, lakini baadaye nikaona hebu kwanza niamue kuachana nayo kwa sababu mpira ni kama madawa. Yaani kila muda unakuwa ukikosa unahitaji, ukikosa unahitaji, na pale ambapo itatokea timu yako inafanya vibaya, wewe mwenyewe pia unaendelea kuathirika kisaikolojia. Ni watu wachache sana ambao wanashabikia mpira na hawajawa affected. Yaani timu ina mtu mpaka anafikia kumbeti mke wake, yaani anasema timu ikifungwa mchukue mke wangu. Nadhani unaona ina madhara kiasi gani. Kwa hiyo ninachomshukuru tu Mungu ni kuwa mimi sijakuwa affected kiasi.